Originally.
Originally, let's go.
Acha niwavishe medali waloibeba game, sio wewe ukilewa safari unabeba dem. Baba kunata nata, mimi brandi, mimi fem, tuzo iende Dodoma japo ngwea mare, tumpe sifa TID katuletea nenga, japo naye mchele mchele tu anatuletea chenga.
Marehemu we nenga chenga
Rais wetu ni Madii, kaka punguza ngenga, tano kodogo janja alinipoza bukubenga, sio vibakuli yao tumekonda tumebaki kama vikatuni yao.
we bukubenga we Twende
Saluti sana Nature, saluti Faridi kutuletea msodoki na una fresh tu baridi.
we
Saluti Jmo baba Mchopanga, Simoni Sumali, vipi baba uko Tanga?
Chopanga uko Tanga
Ambwene Majani baba, Sele baba, Profesa baba, Sugu baba, Chidi Benz baba, FA baba, Duli 9 baba.
baba baba we baba
You original.
Shout out to Dogo Janja alinisave Bukubenga.
Kazi ya sanaa.
Bukubenga.
Tuna ukaribu na Dogo Janja na kweli line na ukweli kwamba aliwahi kusaidia 2000.
Ukweli ni kwamba kuna kipindi niliwahi kwenda Mbezi
Okay.
Mm.
anapokaa jamaa
Mm.
Janjaro.
Janjaro. Kwa hiyo nilikuwa na mshikaji wangu mmoja ambaye yeye ndo alikuwa mshikaji wake
Yeah. Oh yeah.
Mm.
na tulikuwa tunabishana sana na nikasema mimi naweza kutafuta nauli.
Oh yeah.
Mm.
Kipindi hicho nilikuwa kwenye situation mbaya kweli kweli, mpaka kutoa nauli kwenda Mbezi changamoto hapo tulikuwa tunatokea Kinondoni.
Changamoto. Hapo ulikuwa unatokea wapi?
Kwa hiyo mpaka tumefika Mbezi ili kuamini tu kwamba huyu jamaa na Dogo Janja kweli ni washikaji.
It's far, it's far. Mm.
Of course mwanangu alikuwa anaitwa Ngida na Dogo Janja kweli alikuwa ni mshikaji wake. Kwa hiyo
Oh yeah.
Mm.
nauli ya kurudi pia buku mbili ile alinipa Janjaro.
We, kwa kumbe ni
Oh, okay.
Ni kweli
kweli.
Okay.
kabisa.
Sawa sawa.
Ah.
Sasa bana, ukisikiliza goma lako, chorus inasema kabla
Kabla hujaja wewe wakulungwa
hujaja wewe, wakulunga washafanya.
Wakulunga I go.
washafanya.
Sasa kuna dogo mmoja anaitwa Gifted Son
Mm.
Sure.
na nafikiri unamjua Domtown City, moja kati ya vijana ambao tuliwatoa way back, na of course kama wangetakiwa kutoka basi Moni angesubiri wangetoka wao.
Yeah, okay.
Lakini Mungu si Asumani na kitumbua sio andazi.
Na wakati wa Mungu pia wakati sahihi eh.
Dogo naye pia ana ngoma inaitwa Kabla Hujaja Wewe. Na
Kwenye chorus pia
mashairi ya ulichokiimba, yani theme ya ulichokifanya ndicho ambacho alichokifanya.
zinaendana.
Mjui mwana falsafa unamjua FA. Kabla ya trap kulikuwa na boom bap washe. Kabla beef za Twitter kulikuwa na verse tatu. Kabla babysitter kulikuwa na back tatu.
Kweli kama ulivyosema Ben, kisikiliza hii haimaanishi kwamba mashairi yanafanana kwamba kila kitu.
Yeah.
No, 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 lakini kuna ile theme.
No. Theme, yani dhamira ya kile ambacho Jingo ulikuwa unakizungumza kwenye Icon, na ndicho ambacho yeah.
Yes. Yes, inaendana. Mm. Na kuna baadhi ya vimaneno kabla hujaja, hata huku kuna kabla hujaja.
Yes, na ndicho ambacho hata yeye alikuwa anawapa shout out wale kwamba kabla hujaja wewe kuna kina Zila walikuwa wanafanya hivi vitu.
Mm. True that. Kulikuwa na hao kina fulani. Mm.
Kwa hiyo kuna sema aliwataja kina Complex na nini, anakuambia hujui Complex ka Google pale uelewe. Kabla sio kufanya hizo style zako alikuwepo kina Nura Baba Style amefanya vitu vingi sana.
Oh yeah.
Umewahi kuisikia hii ngoma popote?
Ah.
For real sijawahi kabisa kuisikia. Kwa mara ya kwanza ndo naisikia Gold hapa.
We.
For real kabisa kabisa yani.
Really? Okay.
Ah.
Na nimesikia vizuri hiyo kabla hujaja wewe.
Ebane.
Of course ni kitu ambacho kimemechi na cha kwangu, lakini
Yeah.
Mm.
kwenye siri ya Icon hii chorus sikufanya mimi.
Yeah. Okay.
Mm.
Hii ni sauti ya mtu mwingine kabisa na sauti hiyo ni ya Kido. Wakati ambao tunaifanya hiyo track kwa Ghost,
Okay.
Mm.
mshikaji alisikia akawa amependa nilichokifanya, akaniambia, Kido huyo alikuwa, akaniambia mwanangu, unaweza ukaniruhusu nifanye kitu?
Kido huyo sio? Mm.
Okay.
Nikamwambia hapana, kwa sababu hapa katikati natakiwa kae 16. Mara ya kwanza kabisa
Yeah.
Mm.
tulikuwa tumemfikiria 16.
Mm-hmm.
Lakini bando akasema hebu muache tuone atafanya nini. Akafanya hiyo chorus Kido, na hiyo chorus kiukweli ilikuwa ni chorus ambayo ni kali, lakini kwa sababu sikudhamiria kumweka Kido, nikamwambia tu hiyo tutaitoa, tutamuweka yule ambaye atafanyaje. Kama hiyo ni kali basi ataiimba hivyo hivyo kama alivyoimba jamaa, lakini asiwe huyo fulani.
We. Mm.
Baada ya kuwa 16 naye mambo mengi, tukabadilisha,
Changamoto sasa hizi.
Mm.
tukaenda kwa Baisa.
Mm.
Baisa na yeye mambo tena yakawa mengi. Ya, sasa hivi unajua niko kwenye kipindi fulani na umwa sijui na nini na nini na nini, tukawa tume push back, tunafanyaje?
Mm.
Final ikawa acha tu tuiache hiyo iende.
Mm.
So huyu ambaye amepiga chorus ni Kido.
Huyo anaitwa Kido.
Okay.
Huyo ni Kido kabisa.
Kwa sababu huku plani yao yeye, that's why hatujamweka kuwa featured hapo na amehusika kwa kiasi fulani.
Yani kama mimi ninge ni ile bless tu kwamba sikuwa nimepanga kufanya, hata yeye hakuwa na mipango yote ya kufanya kazi na mimi.
Eh. Eh. Mm. Oh yeah.
Kwa hiyo kwa sababu aliamua Ifanye hiyo.
Mm.
Na siku ambayo na Bea alikuja na Bea akasikiliza akasema mbona hakuna haja ya kuhangaika, acheni tu, hii ni kali. Tukawa tumeiacha.
Sasa why hatujampa credit Kido kwenye title?
Mimi mwenyewe ndo nashangaa.
Umeandika tu Jingo featuring Bando. Why not Jingo featuring Bando and Kido?
Sijampa hiyo credit kwa sababu hatukukubaliana.
Huyu jamaa huyu. Mimi mwenyewe nashangaa.
Hatukukubaliana hicho. Hata kama yeye
Unajua chorus inasikika sana alafu tunatamani, mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza hapa mbona huyu sio nani
hata kama yeye mwenyewe Kido yeye mwenyewe anaweza kuthibitisha hichi ambacho nakiongea mimi, hakuwa kwenye mipango yetu.
Yeah.
Kwa hiyo kumpa
Asi ndo amekuwa sasa, amekuwepo na unatembea nayo.
Na amefit.
hiyo inawezekana alikuwa kwenye mipango ya Bea, lakini sio ya kwangu.
Ah, jamaa huyu, jamaa huyu.
Ah, da bana. Uone kama sometimes labda tunamnyima Kido nafasi, huenda mtu angemsikiliza hapa angeona da,
Sio ya kwangu.
Bana.
kumbe udogo ana kitu.
Na nilimwambia kabla kwamba bana, lolote linaweza kutokea.
True that.
Unaweza ukaendelea ama usiendelee, kwa sababu hiki ulichokifanya wewe umeomba. Yaani sio kitu ambacho nimekuambia mimi fanya.
Okay.
Umeomba. Kwa hiyo hichi tukitumie kama melody tu. Hata kama tutakuja kumpata 16
Oh yeah.
Apite humo, yeah.
atakiimba hiki hiki, lakini wewe hii sauti tunahifadhi tu.
Da.